Historia ya Basil Pesambili Mramba, uwaziri mpaka kufungwa gerezani. Mwanasiasa mkongwe aliyewahi kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi ikiwemo kuwa waziri wa fedha katika serikali ya awamu ya tatu, Basil Pesambili Mramba amefariki dunia Jumanne Agosti 17, 2021 jijini Dar es Salaam wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Regency. Ifuatayo ni historia fupi ya Mramba kuanzia kuzaliwa, elimu, siasa na mambo mbalimbali aliyoyapitia katika maisha yake ikiwemo kufungwa gerezani. Basil Pesambili Mramba alizaliwa Mei 15, 1940 na amefariki akiwa na umri wa miaka 81. Alianza elimu ya msingi katika shule ya Kwaleina Bush School mwaka 1948 na mwaka mmoja baadaye akahamia katika shule ya msingi Shimbi alikosoma mpaka mwaka 1952. Mwaka uliofuata 1953 alijiunga na shule ya Mkuu Mission Primary School alikosoma mpaka mwaka 1954 na kuhitimu elimu ya msingi. Mwaka 1955 alijiunga na shule ya sekondari Umbwe alikoanza elimu ya sekondari na kusoma mpaka mwaka 1960. Mwaka 1961 alijiunga na shule ya sekondari ya wavulana Tabora Advanced Level na kusoma kidato cha tano na cha sita na kuhitimu mwaka 1962. Baada ya kuhitimu elimu ya juu ya sekondari, Mramba alijiunga na chuo kikuu cha Makerere Uganda ambako alisomea shahada yake ya kwanza katika masuala ya siasa kuanzia mwaka 1963 hadi 1967 alipohitimu. Mwaka huo huo, Mramba alijiunga na chuo kikuu cha City University Graduate School cha jijini London nchini Uingereza alikosomea shahada ya uzamili na kuhitimu mwaka 1968. Baada ya hapo aliajiriwa na kampuni ya Williamson Diamond Mwadui Shinyanga akiwa kama msaidizi katika masuala ya utawala na ajira aliyoendelea nayo mpaka mwaka 1969. 1969 aliajiriwa na shirika la maendeleo NDC akiwa kama mkurugenzi wa nguvu kazi, akaendelea na kazi hiyo mpaka mwaka 1972. Wakati akiendelea na kazi, Mramba aliamua kujiendeleza kielimu, akajiunga na chuo kikuu cha Harvard Business School ambacho kiko nchini Marekani, akisomea cheti cha usimamizi wa biashara mwaka 1971. Baadaye alijiunga na shirika la maendeleo ya viwanda vidogo vidogo SIDO akiwa kama mkurugenzi na akaendelea na kazi mpaka mwaka 1980. Na hivi ndivyo Mramba alivyoingia katika siasa. Mramba aliingia kwenye siasa mwaka 1980 na kugombea ubunge wa jimbo la Rombo. Akadumu mpaka mwaka 1987. Baadaye alirejea tena bungeni mwaka 1995, akateuliwa na hayati Benjamin William Mkapa kuwa waziri wa viwanda na biashara, nafasi aliyoishika mpaka mwaka 2000. Akaendelea kushinda ubunge katika jimbo hilo kwa kipindi kadhaa mfululizo, na kwa mara nyingine tena aliteuliwa kuwa waziri wa fedha, wadhifa alioishika kuanzia mwaka 2000 hadi 2005. Mwaka 2006 aliteuliwa kuwa waziri wa miundombinu. Mwaka huo huo akahamishwa wizara na kupelekwa Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko kuanzia Oktoba 10, 2006 hadi mwaka 2008. Kuhusu sakata la kupandishwa mahakamani na kuhukumiwa, ilikuwa hivi. Mwaka 2015 haukuwa mzuri kwa Basil Pesambili Mramba na mwenzake Daniel Yona, ambapo walikamatwa na kushtakiwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam wakituhumiwa kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 11.7 kupitia misamaha ya kodi. Kesi hiyo iliunguruma kwa muda mrefu na hatimaye mawaziri hao wa zamani walikutwa na hatia kwa kosa la matumizi mabaya ya ofisi na kuisababishia serikali hasara na wakahukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani na faini ya shilingi milioni 5 baada ya kukutwa na hatia matumizi mabaya ya madaraka. Baadaye walijaribu kukata rufaa, lakini Oktoba 2, 2015 Jaji Projest Rugazia alitupilia mbali rufaa yao, lakini akawapunguzia adhabu kutoka kifungo cha miaka 3 gerezani hadi 2 na kufuta faini ya fedha hizo. Baada ya kutumikia sehemu ya kifungo chao gerezani, hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam iliwabadilishia adhabu na kuwataka kutumikia kifungo cha nje sambamba na kufanya usafi katika maeneo ya jamii. Mramba na mwenzake walipangiwa kutumikia adhabu ya kufanya usafi kwenye hospitali ya Sinza Palestina jijini Dar es Salaam kwa saa 4 za kila siku. Na hiyo ndiyo historia fupi ya Basil Pesambili Mramba aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Rombo, ambapo pia alipewa nafasi ya kuwa waziri wa fedha nchini. Kwa update zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Imeandaliwa na Azizi Hashim na kusomwa nami Felista Masai.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM Mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha, fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.